Ni makosa ya kimchezo tu, ni makosa ya kimchezo.
Mpinzani wake,
Kitu ambacho kinaniumiza zaidi, kile ambacho nilikiongea za mwanzo ndio kimetokea kile kile.
manake msimamo anabaki
Nafikiri kama unakumbuka kwamba tulikuwa Magomeni pale, nilizungumza kwamba kama inawezekana kwenye yale mashindano ya Muungano tujitoe, alafu tujiandae mechi ya tarehe 3.
zile zile. Kubwa ziada ya
Nafikiri kama unakumbuka, lakini kama unakumbuka kile ambacho nimekiona ndio kimetokea leo. Simenielewa? Yaani maana yake kwamba hii mechi tungeshinda hata wenzetu wangekuwa na pressure kubwa sana. Lakini kwa matokeo ya leo maana yake watakuwa wanacheza kwa kujiamini kwenye michezo inayofuatia. Maana yake katika michezo 10 iliyobakia ya NBC, sifikiri kama kuna mchezo ambao wanaweza kupoteza kwa rahisi rahisi, kwa sababu kuwafunga ilikuwa ni sisi. Kama tumeweza kupata magoli mawili haraka haraka ndani ya dakika 20 tumepata magoli mawili, maana yake tulikuwa na uwezo wa kupata goli hata zaidi ya mbili, umeelewa?
Angalia maendeleo ya kikosi chetu inatupa faraja kwa namna moja. Tukiangalia kwenye ukuaji na ushindani wa kikosi chetu, hii inatupa faraja kubwa.
Lakini makosa ya kimchezo madogo madogo yametugharimu, mechi imeisha sare ya goli 2-2. Tusizungumze sana, yashatokea, kwa sababu niliyaona, nilikuwa kama niseme, nilikuwa kama mtabiri, sijui nilikuwa kama labda nani sijui.
Haijapoteza
Yametokea hayo. Mimi sina haja ya kuongea sana, tujipange kwenye michezo inayokuja.
kutoka kufungwa kwa
Yeah.
Safari ya ubingwa unatazamaje?
Safari ya ubingwa kwa ligi ya ndani, kwa timu za ndani zilizobakia, kuchukua ubingwa itakuwa ni yani asilimia ndogo sana kwa matokeo ya leo.
pili tumefungwa hadi kufikia sehemu ambayo ndani ya msimu mmoja mpinzani wetu ambaye alikuwa mbele yetu kwa ubora anashindwa kupata alama tatu mbele klabu.
Binafsi naweza nikasema asilimia ndogo. Najua watu wengi watanitukana, umeelewa? Watanitukana sana, lakini niseme kwamba tumepoteza sana, tumepoteza sisi wenyewe.
Yake ni kwamba improvement kubwa kweli kweli, na hapo ndipo pa kujivunia.
Yaani focus tuliyoweka kwenye Kombe la Mapinduzi, ile focus itakiwa ije hapa, umeelewa? Lakini yote kwa yote bwana, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wote wametoka salama.
Tunahesabu ya
Tujiandae na michezo inayofuatia. Mimi na imani kwamba kama Mungu atatujalia tunaweza kuchukua ubingwa, lakini inaumiza sana shehe wangu, inaumiza sana.
kutoka.
Mimi nikutakia kila la heri, tukutane mchezo ujao.
Asante sana.